Sharifu Majini, elimu kwa wote.
Dalili ya kwanza ya mtu ambaye amesibiwa na majini ni kuota anafanya tendo la ndoa, kuota unakula nyama za msukule, kuota majinamizi, unakabwa, na ukiwa una nuksi katika maisha yako ni moja ya dalili kwamba wewe una majini. Na ukiota kwamba wewe kazi upati, ukai na kazi, ni dalili ya kuwa na majini. Na ukiota muonekano wako au ukijiona muonekano wako sio mzuri, upendwi na watu, ni dalili ya kuwa na majini. Na kuota kuto kupata mimba, mimba kuharibika, kuto kupata period, period kuongezeka, maumivu makali chini ya kitovu, maumivu makali ya tumbo, period kupitiliza miezi miwili mitatu, ni dalili ya kupata majini. Na kama unaua watoto wachanga ni dalili ya kuwa na majini. Na ukiona kazini cheo upande, elimu yako nzuri, umegraduate vizuri, unachukiwa na wenzio, dalili ya majini. Na ukiota wewe una hasira au kikaa una hasira mara kwa mara kazini au nyumbani, unapiga watoto, kuwa na hasira na watu, biashara, madukani, sehemu mbalimbali, ni dalili ya majini. Ukiona usingizi upati, msongo wa mawazo, ni dalili ya majini. Lakini ukiwa pia hujaoa au kuolewa na umekaa muda mrefu na swala la kuoa au kuolewa ulitaki, ni dalili ya majini. Na kama unataka dua ya uhakika dhidi ya kujikinga na maradhi haya ya korona na maradhi mengineyo, haya yapo, yatapita na yatakuja mengine zaidi na zaidi. Kama utanifuatilia katika YouTube yangu, andika Sheikh Sharif Majini, Facebook Sheikh Sharif Majini, Instagram Sheikh Sharif Majini. Sina ukurasa wa Twitter. Nifuatilie katika mitandao hiyo ya kijamii. Namba zangu 0715 58 15 52 na 0754 58 15 52.
Sheikh Sharifu Majini, elimu kwa wote.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa Sheikh Sharif Majini Online TV. Endelea kusubscribe YouTube yangu, andika Sheikh Sharif Majini, Instagram Sheikh Sharif Majini, Facebook Sheikh Sharif Majini. Alhamdulillah. Ndugu zangu wapendwa, ndani ya nchi na nje ya nchi, Afrika Mashariki na Kati, Afrika, Asia, Australia, Amerika na mabara mengine, ambao mmekuwa mkifuatilia mada zetu mbalimbali ambazo tumekuwa tukiwasaidia kwa namna ndogo ama kubwa, ambayo imekuwa ikileta faida kubwa sana kwa watu mbalimbali. Ndugu zangu, leo nilikuwa napenda nizungumzie alama za kijicho. Nilikuwa napenda nizungumzie alama za kijicho. Kijicho ni mada ambayo imekuwa ikizungumzwa na watu wengi sana, mashehe, maustazi, walimu na watu mbalimbali. Lakini mimi nitazungumza kwa namna tofauti kidogo. Nitazungumza alama za kijicho. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema al-ainu haqqu, kijicho ni cha kweli na kijicho kinaua pia, ambacho kijicho hiki kinaleta hofu, kinaleta wasiwasi, kinaleta pia madhara. Mtu anaweza akapigwa kijicho kwa sababu ya mali alizokuwa nazo, lakini mtu anaweza akapigwa kijicho kwa sababu ya uzuri aliokuwa nao, lakini mtu anaweza akapigwa kijicho kwa sababu ya mke pia aliyekuwa nao, na hata watoto uliokuwa nao, lakini pia hata cheo ulichokuwa nacho watu wanaweza wakakupiga kijicho, hata nyumba nzuri uliokuwa nayo, aidha gari umenunua zuri, unaweza pia ukapigwa kijicho. Kijicho kwa tafsiri ya haraka haraka tunaweza tukasema ni roho mbaya ya mwanadamu dhidi ya mwanadamu mwenzie, kwa sababu kijicho unaweza ukapigwa tu hata wewe ambaye unaonekana katika TV, wajihi wako, utanashati wako wa mavazi uliokuwa nayo. Na ndio maana Waislamu tunawaambiwa unapotaka kumsifia mtu unatakiwa umwambie Masha Allahu, kwa neema ambazo Mungu amempa. Kama ni nguo, mwambie Masha Allahu kwa neema ya nguo, Masha Allahu umependeza, Masha Allahu mtoto wako mzuri, Masha Allahu kazi yako nzuri, Masha Allahu biashara yako nzuri, Masha Allahu unaishi nchi nzuri. Mfano, Kuna mtu anapigwa kijicho wakati wa kuzaliwa, bimaana ukiwa katika mimba, wako ambao wanaipiga kijicho ile mimba, wanaifanyia uchawi. Tunasema sihrul aini, uchawi wa macho, ndio maana ya kijicho. Uchawi ni kitu kisichoonekana, kwamba mtu moyoni mwake akikuangalia kwa maendeleo uliyokuwa nayo anapata chuki, anapata hasira kwamba kwa nini huyu mtu ana maendeleo mazuri kama haya. Tunasema hiki kitu kinakuwa kwamba ni kijicho cha uchawi. Lakini mtu anapopigwa kijicho siku ambayo amezaliwa, ni pale mtoto anapozaliwa, tunaambiwa kwamba kwa mujibu wa dini yetu na mafundisho sahihi, mtoto anapozaliwa haswa kwa Muislamu, unamwadhinia sikio la kulia, unamkimia sikio la kushoto, kwamba mtoto huyu anapokuja duniani awe ni mtoto mwenye kushika ibada. Lakini pia tunaambiwa mtoto kumlambisha tone la asali ni sunna. Kumlambisha tone la asali kunamfanya mtoto aweze kuwa na kauli iliyokuwa nzuri, lisanu iliyokuwa nzuri. Atakapokuwa atamke maneno mazuri na atamke kwa haraka, na pia aje kuwa na wepesi wa maneno. Watoto wetu natakiwa tuwatamkishe kwa dua toka tunapowazaa, toka tunapowalea, toka wanapokuwa, wawe katika mafundisho yaliyokuwa sahihi. Kijicho na alama zake. Kijicho na alama zake. Unaweza ukapigwa kijicho toka siku ambayo umezaliwa, na kile kijicho ukakuwa nacho mpaka siku ambayo umekufa, na kile kijicho kikaenda kikarithi kwa watoto, kwamba umepigwa nuksi ya maisha, alafu ile nuksi ikawa ni yenye mwendelezo katika maisha. Yaani mtu mmoja ameshikilia ule uchawi, baada ya wewe kufa na ukamatia mtu mwingine, inakuwa kama vile ada katika familia, fana billahi min dhalika. Lakini yupo mtu ambaye anapigwa kijicho siku ya ndoa yake, anapigwa kijicho siku ya ndoa yake. Tunaambiwa tusitangaze uchumba, tutangaze ndoa. Leo imekuwa ni fashion mtu anapopata mchumba kumwanika katika ma Instagram, kumwanika katika ma Facebook, kumwanika na katika mitandao ya kijamii. Tunajisahau kwamba wapo wanadamu wenye uzuri kama wewe, wanakosa hiyo neema ya kuwa na mwenza. Kwa hivyo mtu anaanza kufanyiwa hasadi ya kijicho toka pale alipopata mwenza wake na mpaka siku anafunga ndoa. Akiingia katika ile ndoa, anaanza kuona migogoro ndani ya ndoa, misuguano ndani ya ndoa. Wakati mlipokuwa nje ya mahusiano yenu ya kindoa, maisha yalikuwa mazuri, maisha yalikuwa na furaha, maelewano yalikuwa mazuri, mashallah. Lakini mlipoingia katika mahusiano ya ndoa, kwamba mmekuwa mume na mke, mahusiano yanaanza kuvurugika. Hii ni dalili mojawapo kwamba kijicho kilianza toka mkiwa katika mahusiano na mmeingia katika ndoa mkiwa katika mahusiano. Tunafundishwa Muislamu anapofanya tendo la jimai anatakiwa aombe dua. Anamwambia kwa kuomba dua maneno kama yafuatayo: Bismillahi Allahumma jannibi shaitani wa jannibi shaitani mimma razaktani. Unamwomba Mwenyezi Mungu akuepushe na shaitani na akukinge na shaitani katika kile ambacho Mungu atakacho kuruzuku. Mungu anakuruzuku nini unapokuwa unafanya tendo la jimai? Mungu anakuruzuku akukinge na shaitani kwa sababu ya yule mtoto atakayepatikana pale na kwa lile tendo ambalo mnalolifanya. Ni mamilioni ya wangapi ambao wanakumbuka hii dua kumuomba Mwenyezi Mungu awakinge na sheitani kutokana na lile tendo wanalolifanya na kile lile tendo ambalo ndani yake linaweza likawaletea riziki ya mtoto au riziki ya watoto. Je, ni watoto wangapi ambao wanazaliwa wazazi wao wakiwa katika tendo la jimai wanasahau kuomba hiyo dua? Dua ile ina umuhimu mkubwa sana. Dua ile inaweza kurahisisha hata kile kiumbe kitakachokuja patikana kiwe ni kiumbe chenye kheri, kiwe ni kiumbe ambacho ndani yake hakina shaka wala hakina shari yoyote ya kuzaliwa. Ndugu zangu, nimezungumzia kijicho siku ya kuzaliwa, nimezungumzia kijicho siku ya ndoa, pia nikazungumzia kijicho siku ambayo unapata kazi au siku ambayo unafungua biashara yako. Unafungua biashara pasipokuwa dua, unapata kazi pasipokuwa kumshukuru Mungu katika ile kazi. Ndugu zangu, kijicho kipo na kijicho kinaua na kijicho kina alama zake. Wengi katika maisha tuliokuwa nayo, usitegemee kwamba kila mwanadamu atapenda maisha uliyokuwa nayo. Wapo wanadamu ambao watapenda na wapo wanadamu ambao hawapendi. Mpaka siku unaingia katika tumbo la ardhi, basi ujue utapambana na misukosuko mikubwa sana katika dunia. Utapambana na maadui wakubwa sana wasiotaka maendeleo yako, na kama utakuwa na hofu ya Mungu utafaulu. Lakini kama utakuwa hauna hofu ya Mungu, kwa kulitaja jina la Mungu, kwa kumweka mbele Mungu, basi unaweza ukafeli na ukayaona kuwa maisha yako ni magumu mno sana. Kijicho na alama zake. Alama ya kwanza kabisa ni kubadilika kwa mwanadamu ghafla kwenye kukipenda kitu na kukichukia, au kinyume chake, kama kupenda ulichokuwa haukipendi. Yaani kitu ambacho ulichokuwa haukipendi unabadilika, unaanza kukipenda kile kitu. Kubadilika katika jambo la kwanza, katika kukipenda au kuto kukipenda, kwamba ulikuwa ukipendi, unabadilika sasa unakipenda, na ulikuwa unakipenda unabadilika sasa haukipendi. Mfano, mwanamke ulikuwa unampenda mwenyewe, kwa hivyo unabadilika, yule mwanamke haumpendi tena. Au yule mwanamke ulikuwa unampenda, unabadilika, yule mwanamke haumpendi tena, au humpendi, sasa unabadilika katika kumpenda. Hii ni moja katika alama za kijicho. Alama za kijicho ni kubadilika katika kukipenda kitu ambacho kitu hicho ulikuwa haukipendi, au ni kubadilika katika kukipenda kitu ambacho kitu hicho ulikuwa haukipendi. Hiyo ni katika moja ya alama za kijicho. Lakini pia kuugua maradhi mengi ya aina mbalimbali bila ya kuwepo sababu za msingi zilizo wazi. Kuna mtu anaugua maradhi mengi, anaweza akaugua kichwa, anaweza akaugua kifafa, anaweza akaugua tumbo, anaweza akaugua presha, anaweza akaugua wasiwasi, anaweza akaugua homa, yani maradhi mengi sana bila ya sababu za msingi. Na ukienda kwa madaktari wanakuambia kwamba wewe hauna tatizo lolote, uko vizuri kabisa, wala hakuna mushkeli. Hii ni katika alama kwamba wewe ndugu yangu umesibiwa na kijicho. Lakini kuhisi dhiki ndani ya moyo, kwamba moyo wako unakuwa unahisi dhiki haswa baada ya swala mbili. Dhiki unahisi baada ya swala mbili. Kipindi cha swalati la asri ukishaswali, kwa wewe Muislamu unahisi dhiki, na kipindi cha swalati magharibi, wale ambao wenye kuswali, ukiona umeswali la asri ukahisi dhiki imekushika, na baada ya swalati la magharibi ukahisi dhiki imekushika, wewe ni katika moja ya watu ambao wamepata alama katika alama za kijicho. Lakini pia tunaambiwa kwamba kuchukia kufanya kazi, kuchukia watu au masomo, au kupenda kujitenga na kukaa peke yako. Mtu ambaye ameshikwa na kijicho anaweza akaichukia kazi bila ya sababu zozote za msingi, na anaweza akachukia masomo yake bila ya sababu zozote za msingi, lakini pia anapenda kukaa sehemu ya peke yake. Huyu anakuwa amesibiwa na alama za kijicho. Tena inafikia stage akikaa ndani anaweza akazima redio, akazima TV yake, akawa amekaa kimya. Mkiingia ndani mnamkuta amekaa peke yake, mkiingia chumbani mnamkuta amekaa peke yake. Huyu amekumbwa na alama za kijicho. Katika alama ambazo wanadamu tumesahau sana kukumbushana, ni muhimu tuelezane hizi alama ili tuweze kupata faida. Lakini kuna mtu kuona kama vile umefanya jambo fulani hali ya kuwa haujalifanya. Kuna mtu anakuwa na hisia, anakuwa na hofu, anakuwa na wasiwasi kwamba kuna jambo fulani amelifanya, lakini kumbe lile jambo hajalifanya, na anahisi kwamba lile jambo pengine anasingiziwa kwamba amelifanya. Kuna namna moja ambayo watu imekuwa ikiwachukiza usoni, kuwa na mabaka, kudhihiri alama mwilini zinazoelekea kwenye rangi ya bluu au wekundu bila ya sababu ya kupelekea. Kuna watu wanatoka mabaka haswa usoni, anaweza akawa saa nyingine anakuwa na alama ya nyekundu au ya bluu katika mwili wake. Moja kati ya alama ambazo mwanadamu zinamtoka katika mwili, kama ukitoa ugonjwa wa ngozi au nini, katika alama za kijicho ni kutoka mabaka usoni mithili ya mbaranga. Usiku unalala vizuri, asubuhi ukiamka Unajikuta umetoka mabaka mabaka, mabaka yasiyokuwa na sababu, mabaka ambayo ukienda hayana allergy labda ya chakula au mafuta, lakini umetoka mabaka katika uso wako. Lakini kuna alama nyingine ambayo ni kubwa sana kwa mwanadamu, kuumwa kichwa mara kwa mara au homa za ghafla, kwamba wewe kichwa kinakushika mara kwa mara, ukienda kupimwa unajikuta hauna tatizo lolote, na kama ni homa, homa zinakuwa zinakujia kwamba grade ya joto inakuwa ni yenye kupanda, inaenda 36 mpaka 37, 38 na kuendelea, lakini hakuna sababu. Na saa nyingine unaweza ukaenda ukapima malaria ukajikuta wewe hauna malaria. Hii ni katika alama za kijicho. Kijicho, mwanadamu anaweza akakupiga kijicho hata kwa kukuangalia tu kwa jicho na akakuharibia maisha, hata kwa mdomo wake tu moyoni. Kuna mtu anaongea na macho na kuna mtu anaongea na mdomo na kuna mtu anaongea na vitendo. Sio lazima mtu akupige kijicho mpaka aende kwa mganga wa kienyeji au aende akafanye mambo ya kishirikina au mizimu akufanyie wewe. Anaweza tu akaumia moyoni, na wewe ukimwangalia unahisi kwamba huyu mwanadamu anaumia moyoni, pengine labda na mafanikio niliyokuwa nayo au pengine na kazi niliyokuwa nayo. Hiyo inakuwa ni katika moja ya alama umepigwa kijicho. Lakini kuzuka magomvi baina ya mume na mke, kuongezeka chuki baina ya wawili hao. Ndani ya nyumba kuna kijicho ambacho kinakuwa ni ndani ya ndoa, niliwaambia, na hiki unakuta kwamba nyinyi mahusiano yenu wakati mnachumbiana mlikuwa mnapendana, mnapigiana simu, mnatumiana SMS, mnatumiana pesa, mnanunuliana nguo, mnasaidizana, familia zinasaidizana. Lakini mkishakuwa ndani ya ndoa, tena cha kustaajabisha, hawa watu unaweza kuwakuta wote wanaswali, mwanamke anaswali, mwanaume anaswali, lakini wakiwa nje unawaona kwamba hawa kweli ni watu wako katika ibada na ni watu ambao wanasikilizana. Lakini ukienda ndani ya maisha yao, yanayofanyika katika maisha yao, huwezi ukaamini kwamba kweli hawa ndio waja wa Allah ambao muda wote wanalitaja jina la Mungu kwa kufanya ibada. Ndugu zangu, katika majumba kuna mambo makubwa sana yanafanyika, na mambo hayo yanafanyika haswa kwa watu ambao baadhi yao pia dini wanaijua vizuri. Yaani unakuta magomvi bila ya sababu katika ndoa. Saa nyingine unaweza ukamkuta mwanaume ana gubu, huyu ana gubu la kijicho, na saa nyingine unaweza ukamkuta mwanamke ana gubu, lakini ana gubu la kijicho. Na ukiuliza sababu ni nini, from nowhere, hakuna sababu ya msingi inayosababisha wao kufarakana. Hakuna kabisa sababu ya msingi. Na saa nyingine unaweza ukakuta labda umri wao umeenda, maisha yao yameenda, lakini magomvi ya mara kwa mara ndani ya ndoa yanakuwa hayaishi. Hawa wameingia katika alama mojawapo, alama za mtu ambaye amesibiwa na kijicho. Lakini kuona vitu ambavyo si vya kawaida, mfano mauzauza, hali ya kuwa mtu yuko macho na hajalala. Kuna watu ambao usiku wakilala wanaona vitu vya ajabu, mauzauza. Saa nyingine mtu anaona uvivu au uzembe na kuhisi tafrani, haswa kwa wanawake, na tabu zisizokoma au hamu ya kula. Yani mtu anakuwa hana hamu ya kula, huyu kashapigwa kijicho. Unakosa hamu ya kula, chakula unakiona umepika mwenyewe, lakini ile hamu inakuwa inakuisha. Yani wewe maana yake tayari umeshaingiwa na zile alama za kijicho katika mwili wako. Lakini unahisi saa nyingine kusikia mvumo unaojirudia rudia katika masikio, kwamba unasikia kuna mvumo unatoka sikio la kulia, mvumo unatoka sikio la kushoto. Lakini saa nyingine unajihisi kwamba kuzuka maumivu makali katika tumbo la uzazi kwa wanawake, au kumwagika damu nyingi haswa katika kipindi cha hedhi, au kurudia kupata hedhi, istihadha, kwamba mtu hedhi inaweza ikamtoka leo ikakata zile siku zake 3 au 7, na akakaa baada ya siku 7 nyingine hedhi ikaanza tena, akajihisi utofauti, akajihisi tumbo kuvurugika, yani ule mfumo wake wa period, istihadha yake unaharibika. Na haswa anapokuwa anataka kukaribiana na mume wake katika lile tendo la jimai, akitaka kukaribiana na mume wake hedhi inaanza pale pale. Huyu amepigwa kijicho, na kijicho hiki ndani yake kuna majini, kina ankisi na kina subiani pamoja na mahaba ashiqi qarnair. Maana yake wewe usiwe na ladha na wakati maalum wa kukutana na mume wako. Kwa hivyo unapigwa kijicho katika zile alama, katika alama zao, ili usiweze kukutana na mume wako. Lakini mwanamke kuwa na hasira za mara kwa mara, au mwanaume kuwa na hasira za mara kwa mara, na ukimuuliza kwamba hizi hasira zinatoka wapi, anashindwa kukujibu kwamba hizi hasira zimetoka wapi na kwa nini unakuwa na hasira, anashindwa kukujibu. Hii ni katika moja ya kuwa na alama za kijicho. Au mtu kuwashwa mwili, mwili unakuwasha, unajikuna kila wakati, unakoga kwa sabuni zote, unaenda kupima, unaangaliwa, hauna tatizo lolote. Na saa nyingine mtu anaweza akatembea usiku akajikuta kwamba anahisi anaitwa, au kuna jina lake limeitwa nyuma, au unaweza ukaitika bila ya sababu na haujaitwa. Mmekaa na mume wako katika varanda sebleni, labda mnaangalia TV au mnasikia redio, unaitika we mwenyewe bila ya sababu. Lakini saa nyingine unaweza ukawa umekaa kwenye kitu ukajihisi kwamba kuna maumivu makali yanakutoka, kuna maumivu ya kuendelea yenye kuhama sehemu ya chini ya mgongo, haswa sehemu ya chini ya mgongo au katikati ya mgongo au katika mabega. Huyu atakuwa ameguswa na alama ambazo mtu mwenye kijicho zinakuwa ni zenye kumshika. Tulishazungumzia kuhusu kutembea vitu mwilini, lakini vipele ngozi kutoka tumeshazungumzia, kuhisi kukaribia kufa au kufikiria kufa. Kuna mtu si vibaya kufikiria kufa kwa sababu ni faradhi ya kwa kila mtu, lakini unapofikiria kufa manake ufikirie pia kufanya mambo ya kheri, kwa sababu safari hiyo ni nzito. Kullu nafsin dhaikatul mauti, kila nafsi itaonja umauti. Wama kana linafsin an tamuta illa biidhnillahi kitaban muajilan, haikuwa nafsi yote ni yenye kufa ila kwa idhini ya Allah, kitabu chake kinakuwa ni chenye kukaribia. Mtu anafikiria kufa wakati wowote. Ukikaa unafikiria kufa, huyu amekumbwa katika alama za kijicho. Lakini kuzuka kuharisha tena mara nyingi, kuzidi vichomi na vidonda visivyokuwa na sababu, muda wote kwamba unaharisha na hauna sababu ya kukufanya kuharisha, huyu amepigwa kijicho, na huenda kijicho chake kilitokea wakati anakula chakula. Tunapokula chakula tukumbuke kusema bismillahi arrahmani rahim, na kama ukisahau unasema tena bismillahi awwaluhu wa akhiruhu, unaendelea kula kile chakula, kwa sababu hata chakula unachokula pia kinaweza kikapigwa kijicho katika alama za kijicho. Lakini pia kuwa na huzuni na ukiwa na kukereka, kufadhaika moyoni na hofu kubwa katika nafsi. Kuna mtu anakuwa na hofu, anaweza akakerekwa bila ya sababu, au akakerekwa na mtu, au ukamchukia binadamu mwenzio bila sababu tu. Ukiuliza wewe una matatizo naye huyu, au amekufanyia nini, huna sababu, lakini ile kumchukia tu kiumbe wa Allah aliyeumbwa na Mwenyezi Mungu, binadamu kama wewe unamchukia binadamu mwenzio. Wewe ukiona kwamba unachukia binadamu mwenzio pasipokuwa na sababu, hana kosa lolote, hana ubaya wowote anaofanya dhidi yako, ujue kwamba wewe umekumbwa na alama katika alama za kijicho. Lakini pia kuwa na wasiwasi mwingi kupita kiasi. Ukiwa na wasiwasi mwingi kupita kiasi, alama za kijicho wewe zitakuwa zimekukuta. Kupoteza kumbukumbu, kusikwa ishara na kusahau. Kuna watu wanapoteza kumbukumbu alafu wanasahau kabisa, ajui kitu gani ambacho amekifanya. Huyu pia amekumbwa na alama za kijicho. Alama za kijicho ni nyingi sana. Ni vyema ukazijua hizi alama na ukakumbuka kutembea na udhu, na ukakumbuka kufanya dua, na ukakumbuka siku ya Ijumaa ukakumbuka kusoma Surat Kahfi. Tusome Surat Kahfi siku ya Ijumaa kabla ya swala. Soma Surat Kahfi siku ya Ijumaa, kumbuka kutembea na udhu, usisahau kusoma Surat Kahfi mfululizo katika Ijumaa takriban zaidi ya 7. Lakini ukiona wewe kutokupenda kumtaja Mwenyezi Mungu, haupendi kumtaja Mwenyezi Mungu, na ukisikia Mwenyezi Mungu anatajwa unachukia, na ukisikia mtume wake anatajwa unachukia, ujue kwamba wewe umekumbwa katika watu waliokumbwa na alama za kijicho. Unastahili kufanya dua, unastahili kuombewa, unastahili kuwa karibu zaidi na Mwenyezi Mungu. Lakini kutoka harufu ya jasho isiyokuwa ya kawaida, harufu ngeni ambayo katika maisha yako hujawahi kuisikia, pamoja na kumiminika jasho jingi, kuhisi mkojo mara kwa mara, hauishi. Yule ambaye jasho linatoka mara kwa mara, unahisi mkojo mara kwa mara, na ule mkojo ambao unauona kwamba hauishi, basi wewe ujue kwamba umekumbwa na kijicho. Muda wote wewe unatoka majasho. Hata ukiwa katika full AC wewe unatoka majasho, ujue kwamba wewe una kijicho. Aidha kuna binadamu wanakuzungumzia kwa ubaya, Au kuna binadamu wanakupangia mambo ambayo sio mazuri, lakini hayawezi kukukuta ila masha Allahu. Hakuna jambo lolote lenye kumkuta mwanadamu isipokuwa Mwenyezi Mungu anakuwa amelijua kwamba jambo hili litamkuta mwanadamu. Lakini pia kupungua uwezo wa kufanya tendo la jimai kwa mwanaume, pia kukosa hamu ya tendo la jimai kwa mke wako. Unapigwa kijicho na majini, unapigwa kijicho na mahaba, unapigwa kijicho na masubiani. Maanake wewe ukifanya tendo unaweza usilimalizie, na ukifanya moja hauwezi ukarudia tena. Ila mke wako anapata ladha anapokuwa anafanya tendo la majini, ila akiwa na wewe anakosa ladha. Maana yake wewe umepigwa katika alama ambazo mtu zinakuwa zinamkumba za kijicho. Kurudia ndoto za kutisha kama kuota wanyama wanaoudhi kama vile nyoka. Unamuota nyoka mweusi. Mwenye kuota nyoka mweusi mara kwa mara ni alama ya kupigwa kijicho. Mwenye kumuota mbwa ni alama ya kupigwa kijicho. Mwenye kumuota paka ni alama ya kupigwa kijicho. Na mwenye kuota pia mfano kinyume na hao, mfano iwe ngamia, ngamia ghafla kwenye shimo au kuzama, hii ni ishara kwamba umepigwa kijicho cha majini. Yaani ukiota ngamia ni ishara pia kuna huzuni ya kijicho. Na ukiota pia makaburini, mwenye kuota mara kwa mara makaburini ni ishara kuwa wewe pia umepigwa kijicho. Lakini mwenye kuota unaenda majalalani mara kwa mara ni ishara pia umepigwa kijicho. Au mtu kaota kuanguka ghafla kwenye shimo, ukiota umeanguka ghafla kwenye shimo umepigwa kijicho. Au ukiota kwamba wewe umezama majini afu unakaribia kwamba mtu anataka kuokolewa, ni ishara kwamba wewe upo katika alama za kijicho. Lakini pia kuhisi uzito kifuani ni ishara kwamba wewe pia umepigwa kijicho. Hali ya kuwa kwamba uzito huo unauhisi upo usingizini ni ishara kuwa wewe umepigwa kijicho. Lakini kutokea kutembea huku mtu akiwa usingizini mara kwa mara, na hii inafanya mpaka mtu anaamka, anashtuka, anafungua na mlango, anaweza akaanguka hata juu ya gorofa, anaweza akatoka hata nje, watu wanaenda kumkamatia nje. Ni ishara kwamba wewe umepigwa kijicho katika alama 30 za mtu aliyesibiwa na kijicho. Ndugu zangu wapendwa, mada ya kijicho ni ndefu sana. Alama za kijicho tumezitaja kwa ufupi, ni vyema ukazifanyia kazi, na ukihisi katika alama hizi ambazo nimezitaja na wewe umo, basi ujue binadamu tumeumbwa kwa ajili ya kumwabudu Allah. Majini wameumbwa kwa ajili ya kumwabudu Allah. Wako wanadamu ambao wanafanya uadui kwa wanadamu wenzao, wako majini ambao wanafanya uadui kwa majini wenzao, wako wanadamu ambao wanashirikiana na majini kufanya uadui kwa wanadamu, na hawa pia wapo kwa kiasi kikubwa. Angalia, uadui wowote, kijicho chochote, unaweza ukapigwa hata na jini. Saa nyingine kwenda kukojoa baharini, kwenda kukojoa majalalani, kwenda kukojoa katika miti mirefu, kwenda kukojoa katika majabali, milima, kwenda kukojoa katika majumba mabovu ambayo ndani yake hayakaliwi na watu. Unaweza ukapigwa kijicho na jini, au unaweza ukapigwa kijicho na mwanadamu. Kijicho ni kutazamiwa kwa macho yaliyokuwa mabaya, macho ya kumfanya mtu asipate mafanikio. Kwa namna moja ama nyingine, mtu anakuwa amepigwa gundu. Tunaposema gundu, maana yake wewe umeharibikiwa maisha yako yote. Tujitahidi sana ili kujiepusha tusikumbwe na kijicho. Tuwe tunatembea na udhu, tuwe tunatembea na udhu, tuwe tunatembea na dua, tuwe tunatembea na majina ya Mwenyezi Mungu kwa kuyataja, tuwe tunatembea na adhkari kwa kutaja majina ya Mwenyezi Mungu, ili Mwenyezi Mungu atuvushe salama katika shimo hili la dunia, tupite salama yetu ikiwa yenye mafanikio ya kutosha kabisa. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Kinga dhidi ya kijicho ipo. Ukihitaji kinga dhidi ya kijicho, njoo nipigie simu zangu hizo, subscribe YouTube yangu, nipigie WhatsApp call, nitakuelekeza popote ulipo duniani, utapata tiba ya kijicho kwa uwezo wake Allah, na mambo yako yatakuwa ni yenye kufanikiwa. Unapigwa kijicho, kazi unaichukia. Unapigwa kijicho, mume unamchukia. Unapigwa kijicho, biashara haiendi. Unapigwa kijicho, unawachukia watoto wako na familia. Unapigwa kijicho, unataka kukaa peke yako. Unapigwa kijicho, kila jambo lako katika maisha yako yanaharibika. Tumtegemee Allah atutengenezee maisha yetu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Dalili ya kwanza ya mtu ambaye amesibiwa na majini ni kuota anafanya tendo la ndoa, kuota unakula nyama za msukule, kuota majinamizi, unakabwa, na ukiwa una nuksi katika maisha yako ni moja ya dalili kwamba wewe una majini. Na ukiota kwamba wewe kazi upati ukai na kazi ni dalili ya kuwa na majini. Na ukiota muonekano wako au ukijiona muonekano wako sio mzuri, upendwi na watu, ni dalili ya kuwa na majini. Na kuota kuto kupata mimba, mimba kuharibika, kuto kupata period, period kuongezeka, maumivu makali chini ya kitovu, maumivu makali ya tumbo, period kupitiliza miezi miwili mitatu, ni dalili ya kupata majini. Na kama unaua watoto wachanga ni dalili ya kuwa na majini. Na ukiona kazini cheo upande, elimu yako nzuri, umegraduate vizuri, unachukiwa na wenzio, dalili ya majini. Na ukiota wewe una hasira au kikaa una hasira mara kwa mara kazini au nyumbani, unapiga watoto, kuwa na hasira na watu, biashara, madukani, sehemu mbalimbali, ni dalili ya majini. Ukiona usingizi upati, msongo wa mawazo, ni dalili ya majini. Lakini ukiwa pia hujaoa au kuolewa na umekaa muda mrefu na swala la kuoa au kuolewa ulitaki, ni dalili ya majini. Na kama unataka dua ya uhakika dhidi ya kujikinga na maradhi haya ya korona na maradhi mengineyo, haya yapo, yatapita na yatakuja mengine zaidi na zaidi. Kama utanifuatilia katika YouTube yangu, andika Sheikh Sharif Majini, Facebook Sheikh Sharif Majini, Instagram Sheikh Sharif Majini. Sina ukurasa wa Twitter. Nifuatilie katika mitandao hiyo ya kijamii. Namba zangu 0715 58 15 52 na 0754 58 15 52.
Sheikh Sharifu